Hii grupu ya Sultani na wengine itengeneze structure kamili, kwa sababu time nyingine utakuta husema hata hiyo Sultani ikisema kwamba sisi hatutagua mtu, hatuwezi kuelekeza wala hatuwezi kutoa ishara, haiwezekani. Hata Mungu alitoa ishara.
Mimi nasikia kuwa wazee wamekaa chini katika jiji la Lamu na wakafikiana wakasema kwamba yafaa tuwasapoti magavana wote watano. Hii habari ni vipi?
Mimi habari hii sijaipata, nimesikia kwa juu juu, sina hakika nayo. Lakini sasa ikiwa lugha, ikiwa wazee wasema wasapoti wote watano, ndio kututia kwenye shimo, ndio kuanguka huko, kwa sababu hatuwezi watano, wao ni wawili na mmoja ana nguvu kuliko mwenziwe. Kwa hivyo tayari ni sisi kukitupa kile kiti. Kama hawawezi wawate watu watano wasimame, lakini wamsapoti mmoja. Ndio rai yangu.
Sawa, wote wasimame, alafu ikifika wakati wa kura mpeni mmoja.
Mmoja asapotiwe mmoja tu, kama wenzetu wengine wanavyofanya Giriamani, wapi hufanywa hivyo.
Fanya. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, mpaka sasa bado tuko katika eneo hili la Horohoro na hapa nimepambana na ndugu yangu Hassan Albeit. Labda ndio mwaka kwa kwanza huu ama
Naam. Alhamdulillah. Hii ni mara yangu ya kwanza, japokuwa nilikuwa nina habari kubwa za hapa Horohoro, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa taufiki na baraka za Mtume nikaweza kufika leo kujumuika na ndugu zangu wa kutoka Tanga katika hii hafla ya kumwadhimisha Bwana Mtume katika ni Rabiul Awwal. Mimi sina mengi katika hafla ya leo. Nimependa nidhamu za hapa mahali na tadhiha ya sacrifice ambayo huyu ndugu yetu Taha yuwazitoa, kwa sababu tulikuja jana usiku tukaona ile ukarimu wake, kutupa mahali pa kulala, kuandalia chakula. Si kwamba sisi tunkosa chakula wala hatuna mahali pa kulala, lakini ile takrima yake ya reflect back to Prophet Muhammad. Kwa hivyo anazo tabia ambazo zalingana na Mtume Muhammad ambazo sisi tunataka tuziige kutoka kwake. Kuna upendo ndani yake, mazungumzo ya zamani na nini, na hii kitu ni kama bonding ambayo ni natija tumepata. Kwa hivyo mimi la zaidi ni kumwombea Mungu, je, Mwenyezi Mungu amjalie yenye amali yake iwe mutakabala na ampe nguvu kuendeleza hili hilo. Mimi sina la ziada isipokuwa ni hilo.
Ndio tumeonana hapa Tanzania Horohoro, lakini nikikuona wewe naiona Lamu. Labda kwa upande wa masala ya uongozi Lamu au pilika pilika za kupanga mikakati ya namna ya watu kuchaguana imefikia wapi labda?
Mpaka sasa hatujakuwa na mwelekeo maalum wa kusema kwamba tutafanya kadhaa kadhaa kadhaa. Ni rai tu kwamba tukubaliane tufanye hivi tufanye hivi. Sasa mimi naomba, kwa sababu mimi ni aspirant au senator, mimi ningeomba wazee wakae independent of us, waje na nidhamu ambazo wao waona wamtaka kiongozi aina gani wanaomtaka wao wenyewe, kisha wajaribu kuziuza zile sifa, kusema huyu ndo tunaomtaka, alafu watie kwenye mizani kwa wale ambao wana interest, kwa sababu kuna hii fikra kwamba mkitoka kuzungumza basi mtapoteza viti vyote. Sasa mimi Abu Shuraim ndugu yangu, sisi tunaosimama seneta mathalan ni wawili ni watatu, kinyume na wenzetu. Mfano tu magavana wasimama watano, watu watano ni watu kidogo sana kulingana na mujtama wa wapi wa Lamu. Juzi tumeonyeshwa kwamba kuna 90,000 population, sisi peke yetu tuko almost 65 to 70. Kwa nini watu 65,000 wataongozwa na watu watano? Kwa nini wao wasije na nidhamu ya kusema huyu ndio tunamtaka, ukikataa kura zote zipigie kwa ule anaotakiwa na watu? Sasa hata election inaokuja watu watafanya adhabu. Lakini tabani mimi mkiniambia mimi nizungumza mwandani wangu, hatutakubaliana. Tukitokubaliana tutakwenda tena, kisha mwezi kulaumu watu watatu watano kinyume na watu 70. So mimi lengo langu ni kwamba hii group ya Sultani na wengine itengeneze structure kamili, kwa sababu time nyingine utakuta husema hata hiyo Sultani ikisema kwamba sisi hatutagua mtu, hatuwezi kuelekeza wala hatuwezi kutoa ishara, haiwezekani. Hata Mungu alitoa ishara.
Mimi nasikia kuwa wazee wamekaa chini Katika jiji la Lamu na wakafikiana wakasema kwamba yafaa tuwasapoti magavana wote watano. Hii habari ni vipi?
Mimi habari hii sijaipata, nimesikia kwa juu juu, sina hakika nayo. Lakini sasa ikiwa wazee wasema wasapoti wote watano, ndio kututia kwenye shimo, ndio kuanguka huko, kwa sababu hatuwezi watano, wao ni wawili na mmoja ana nguvu kuliko mwenziwe. Kwa hivyo tayari ni sisi kukitupa kile kiti. Kama hawawezi wawate watu watano wasimame, lakini wamsapoti mmoja. Ndio rai yangu.
Sawa, wote wasimame, alafu ikifika wakati wa kura mpeni mmoja.
Mmoja asapotiwe mmoja tu, kama wenzetu wengine wanavyofanya Giriamani, wapi hufanywa hivyo.
Fanya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.